ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadha yawmun adhim, hadha yawmu idina. Hii leo ni siku adhimu, siku kubwa, siku mzito, siku ya sikukuu yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli qaumin eidun wa hadha eiduna, kila watu wana idi yao na hii ndiyo idi yetu. Naam, ndugu zangu katika imani, hii ndiyo idi yetu. Idi yetu ni ibada, idi yetu ni shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, idi yetu ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mkamilishe idadi za siku za kufunga mwezi wa Ramadhani na mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kukuongozeni kuwa waumini, kwa sababu ya kukuongozeni kutekeleza ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya kufunga. Ndugu zangu katika imani, idi yetu hii ni furaha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa la'allakum tashkurun. Tunamshukuru Allah kwa neema zake nyingi mbalimbali alizotuneemesha, ikiwemo neema hii kubwa kabisa, neema ya imani. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya furaha, furaha kubwa ambayo imepambwa na ibada ya takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, walitukabbiru Allah. Kwa nini takbira? Kwa nini tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ya kutuneemesha Uislamu, kwa sababu ya kutuneemesha kutekeleza ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema mbalimbali. Hii ndiyo shi'arul Eid, hii ndiyo nembo ya Eid duniani kote.
Ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona hata katika sala ya Idi takbira ni nyingi zinatolewa na imam baada ya takbira ya ihram. Kwa nini? Kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ndugu zangu katika imani, Allah anatutaka tufurahi kwa fadhila zake na rehema zake. Fadhila zake Allah ni imani na Uislamu, rehema yake ni kutuongoza katika Uislamu na kututumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dhalika khairun mimma yajma'un, kufanya hivyo ni bora kuliko chochote kile ambacho tunachokikusanya. Ndio maana leo tunafurahi, basi tufurahi ndugu zangu katika imani, bima yurdillah, bima yurdillah, laisa bima yughdhibu Allah. Tufurahi kwa lile ambalo linamridhisha Allah, sio katika lile ambalo linalomkasirisha Allah. Tufanye kheri, tufanye ibada, ni siku ya ibada. Tusifurahi furaha ambayo itatupelekea Allah subhanahu wa ta'ala atukasirikie. Ndugu zangu katika imani, wakati tunafurahi, wakati tupo katika furaha, tuwakumbuke ndugu zetu leo hii, wale ambao hivi sasa wamelala kitandani wagonjwa, wale ambao hivi sasa wapo katika hali ya ufakiri na umaskini mkubwa, hawana chochote, wale ambao hivi sasa wapo vitani, wanaangukiwa na mabomu, wengine wanaumia, wengine wanakufa, wengine wanakimbia, hawana furaha kabisa. Hawa wote ndugu zangu katika imani, wakati tunafurahi tuwakumbuke hawa. Na kikubwa, kuna majanga makubwa, kuna mabalaa makubwa, kuna vita na mauaji. Lakini la kusikitisha ni pale ambapo ndugu zetu ambao wako ulimwenguni, katika ulimwengu huu, wanaonewa, wanadhalilishwa, wanafukuzwa, wanaumizwa, lakini wale ambao wanadai kwamba ni watetezi wa haki za binadamu wamekaa kimya, hawawasaidii, bali wanazidi kuwaumiza. Ndugu zangu katika imani, ni jukumu letu mbalimbali, nchi mbalimbali, mabara mbalimbali, maeneo mbalimbali, kwenye viwanja maeneo kama haya, na wale ambao wameshindwa kwa sababu moja au nyingine wamejikusanya kwenye misikiti mikubwa kabisa. Hii ndugu zangu katika imani ni jambo kubwa. Kwa nini ufikiri? Kwa nini utafakari? Kwa nini Allah ametutaka tujikusanye pamoja siku kama leo hapa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tujikusanye pamoja kwenye mjumuiko mkubwa wa haki? Tafsiri yake kubwa ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe wamoja, tushikamane. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani tukufu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu wa'tasimu, shikamaneni. Allah anasema shikamaneni. Ndugu zangu katika imani, lazima mkusanyiko kama huu uakisi nguvu ya Uislamu, lazima uakisi nguvu ya Uislamu. Haikuwa mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko wa bure, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotutaka tumnyenyekee yeye Allah mmoja mmoja, ametutaka tumnyenyekee kwa pamoja na ametuamrisha tuwe pamoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu. Tuwe ni ndugu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo mengi sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mtume alikuwa akisummarize yale yote aliyotumwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Wala tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin, musirudi baada ya kufa kwangu. Najtamia quluban, lazima ndugu zangu katika imani, tunapojikusanya kama hivi, nyoyo zetu ziwe ndio zimekusanyika, ziko pamoja. Tusiwe na chuki, tusiwe na bughdha, tusiwe na hasad, tusiwe na mifundo. Na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu tisha sana kuona mfarakano katika umma wa Kiislamu, kuona tofauti katika umma wa Kiislamu, kuona uadui katika umma wa Kiislamu. Umma unakhtalifiana lakini haufarakani. Hivyo ndivyo tunavyofahamu aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndugu zangu katika imani, tusipoliangalia hili la kutofautiana kwa maana ya kufarikiana kwenye hali yetu ngumu tuliyokuwa nayo, chawi wetu ndugu zangu katika imani mkubwa ni kutomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chawi wetu mkubwa ni kuendeleza chuki kwa maslahi binafsi, kwa maslahi ya vikundi ya maiti umma huu, kwa sababu sasa umeshafika katika hali hatari sana, hali mbaya sana, ambayo kama wale wenye majukumu hawakulihisi hilo. Siku muhimu hii leo, na ujumbe wa Uislamu ni huu unaotutaka tuwe wamoja, tusibughudhiane, tusichukiane, nyoyo zetu ziwe pamoja. Leo hii ndugu zangu katika imani, siku ya furaha hii, tunge tuna dada zetu ni ya kutisha, na haya ameyabashiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba hajaacha fitna mzito kama wanawake, hajaacha fitna mzito kama wanawake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara nisa tasaddaqna, enyi kina mama toeni sadaka, toeni sadaka. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni ra'aytukunna akthar ahla an-nar, hakika mimi nimeona wengi watu wa motoni ni kina mama. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi wanayofanya, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kinyume na mafundisho sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu wa ya'fu an kathir, kwa sababu ya machumo ya mikono yetu, madhambi tunayofanya. Haya ndiyo sababu ya matatizo tunayotupata katika ulimwengu huu. Lakini Allah anasema wa ya'fu an kathir. Tujalie siku hii leo iwe ni siku njema, iwe ni siku ya rehema, iwe ni siku ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamehe makosa yetu, Allah atuondolee mabalaa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya hayyu ya qayyum. Allahumma aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. Tuwakumbuke ndugu zetu pia wale ambao wamefariki, wameondoka katika dunia hii, uwanja huu, akiwemo ndugu yetu Al-Akh Gahis Abubakar, Allah amghufirie, ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana katika mnasaba kama huu na mambo mengi. Allah amghufirie na waghufie Waislamu wote, ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, na wagonjwa awaondolee maradhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala as'aluhu tawfiqa wa sadada wa sallallahu ala nabiyyina.